Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Awwalu ma nastaftihu maqal bidhikri alhamdi rabbina ta'ala. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'di. Mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi katika umma huu hali ya kuwa akiwa amebebeshwa sifa kedekede na Allah tabaraka wa taala pale Allah aliposema innaka la'ala khulqin adhim. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma zake subhana, basi leo mada yangu au kipindi changu kinaenda kwa jina la fawaidu hamamul bukhar wa ghurafil bukhar, yani faida za nyungu, za kujifukiza nyungu, na kuingia katika chumba cha kujifukiza, kwa sababu wenzetu wana vyumba maalum ambapo vile vyumba ndipo vinavyotoa ule moshi au ile joto ambalo mtu anapoingia katika kile chumba anapata ile joto kana kwamba yupo katika nyungu husika. Lakini sisi Waswahili ambao ni wa hali za kawaida, sisi tunasema ni nyungu ambayo baada ya kuwa umeshaichemsha ile sufuria unaisogeza karibu yako, kisha unajifunikiza wala ushuka wala blanketi, ambapo ule moshi unaotoka kwenye ile sufuria ambao ina michanganyo ya mimea ya aina mbalimbali, basi ule moshi unakuwa unakupata katika mwili mzima. Kwa hiyo hapa tutazungumzia ile nyungu ambayo walioendelea wanaitumia, maana yake wanaingia katika chumba maalum na panakuwa na ule bomba ambao linaleta ule moshi mle ndani. Ama sisi Waswahili tutakuwa tunatumia nyungu kama kawaida. Kwa hiyo mada yangu leo hii inaitwa nyungu fukizo. Nyungu fukizo kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Na haya ninayaeleza katika jambo au mada hii au kipindi changu hiki kitaongozwa na Dr. Khalilu Muhsin. Kipindi hiki kitaongozwa na mwanachuoni ambaye alienda in deep zaidi kuangalia tiba za mimea ya aina mbalimbali pale Allah tabaraka wa taala aliposema falyanzuril insan ila taamihi, kwamba afanye tafiti mwanadamu kutokana na chakula anachokula, kutokana na mimea imeayo ardhini. Katika mimea hiyo kutapatikana chakula chake, katika mimea hiyo vimeavyo ardhini kutapatikana dawa yake na mambo mengine mengi. Ndio maana akamalizia Allah husema mataan lakum wa lian'amikum, kwamba hivi vimeavyo ardhini ni kwa ajili yenu ninyi wanadamu na wanyama wenu. Sasa Ad-Doktor Khalil Muhsin anaelezea faida ya mimea, namna gani tunaweza tukaitumia hiyo mimea na kutuletea siha katika miili yetu kwa njia ya nyungu, kwa njia ya nyungu, kwa kujifukiza. Hebu angalia, fanya marejeo katika kitabu chake kinachoitwa Al-Is'afati Al-Awwaliya, kitabu chake kinachoitwa Al-Is'afati Al-Awwaliya. Ameeleza katika hali za namna hiyo, na mimi leo nitaanza kuelezea faida za nyungu, faida za kujifusha, nini kinachoenda kutokea kwa mtu ambaye anayejifusha, ikiwa katika kama ni kwenye chumba maalum anachojifushia au ikiwa ni kwa nyungu ambazo sisi Waafrika tumezizoea ambazo unajifunikizia sambamba na maguo, mashuka au mablanketi na kadhalika. Lengo na kusudio yale manguo ni kwamba ule moshi usitoke nje, bali uendelee kukupata na lile joto liweze kukupata katika hali za namna hiyo. Sasa tunaanza, mwanachuoni huyu anasema fawaidu hamamatul bukhar. Kwanza tunaelezea hamamatul bukhar kwa wale ambao wanatumia lile eneo maalum kama ghuraful bukhar, nasema chumba maalum cha kuweza kujifukiza katika hali za namna hiyo. Tunasema faida ya kuweza kujifukiza.
Mwanachuoni Khalilu Muhsin katika kitabu chake kinachoitwa Al-Isafati Al-Awwaliya anasema inna ziyaratik المنتظمة لغرف البخار أو عمل حمام البخار في منزل سوف يعود عليك بفوائد صحية وجمالية عديدة هذه أهمها. Mwanachuoni anasema ikiwa wewe utaweza kwenda kutembelea kwenye sehemu ambazo watu wanafukizwa huko, wana eneo maalum la kuwafukiza watu, kama utaweza kutembelea huko, au wewe mwenyewe ukajitengenezea hamamatul bukhari, yani kile kijisehemu maalum wewe mwenyewe nyumbani kwako kujitengenezea kwa ajili, utakuwa unaingia mule unajifukiza, unatoka, anaingia mwanao anajifukiza, unatoka, anaingia mkeo anajifukiza, katika hali za namna hiyo. Basi anasema kitendo cha kujifukiza cha kujipiga nyungu kwa namna hiyo, saufa yaudu alaika bifawaidi sihia, kwa hakika itakurejeshea afya yako iliyokuwa nzuri kabisa, na faida nyingi sana za kiafya zitapatikana kwa wewe kuweza kujipiga nyungu. Wa jamaliyatin adida, na uzuri wa mwili wako, muonekano wako utapata muongezeko mzuri kabisa. Sasa anasema hadhihi ahamiha, na hizi ndio moja ya umuhimu wa kupiga nyungu. Sasa katika moja ya faida ambazo za kupiga nyungu leo hii katika kipindi hiki biidhnillahi tabaraka wa taala, kama ataniwezesha Mwenyezi Mungu, basi nitakueleza faida sita. Faida sita na vikorombwezo vyake. Faida sita na vikorombwezo vyake ndani yake ya faida ya mtu kujipiga nyungu kwa kuweza kuipata afya yake kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Tunasema faida ya kwanza ya kujipiga nyungu, tunasema tahsinu duratu damawiya. Mtu anapofanya kujipiga nyungu akajifukiza nyungu, basi anaenda kutengeneza mzunguko mzuri wa damu katika mwili wake. Haya si maneno yangu, bali ni maneno ya Dr. Khalilu Muhsin. Angalia, fanya marejeo katika kitabu chake kinachoitwa Al-Isafat Al-Awwali. Asema tahsini duratu ad-damawiya, kwanza kujipiga nyungu kunatengeneza mzunguko mzuri wa damu katika mwili wako. Kwa nini? Anasema kad yusaidu julusu fi ghuraf al-bukhar bishaklin kabirin ala tahsini duratu damawiya fi jismi wa taqwiyatiha. Anasema kukaa katika ghurafu al-bukhar, katika kile chumba cha kujifusha, kunasaidia sana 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 kwa kuweza kutengeneza mzunguko wa damu yako katika mwili wako, na kuweza kuupa nguvu mwili wako, kurejeshea pawa katika hali ya namna yake. Tena anasema khasatan fil atrafi lada kibari sanni alladhina yuanuna min mashakil duratihim ad-damawiya, na hasa hasa kwa watu ambao ni wazee, kwa hasa hasa watu ambao ni wazee ndio ambao pia katika hii faida ya kwanza mwanachuoni anawahusia sana wazee wenye miaka wenye umri mkubwa waweze kutumia sana kujipiga nyungu, kwa sababu wao wanapatwa sana na tatizo la mzunguko wa damu katika miili yao. Kwa hivyo baba zetu, mama zetu, bibi zetu, kuwapiga nyungu au kuwapa nyungu fukizo, hii itasababisha kwenda kutengeneza mzunguko wa damu zao katika miili yao kuwa katika hali nzuri. Tena mwanachuoni akasema kama anna tadafuqu jayyid liduratu damawiya fi anha'i aljismi almukhtalifati yusaidu ala tahdhiri shifai wa ilaji juruh bishakli asra'i wa tahdidi alansijati atalifa. Sema kama jinsi ambavyo kujipiga nyungu ni jambo ambalo lililokuwa zuri sana, kwa kuwa kujipiga nyungu na kujifusha kunatengeneza mzunguko mzuri katika mwili wa mwanadamu na kuna kutengeneza katika kuzunguka katika mwili wa mwanadamu na kufanya mwili ukae katika hali nzuri. Lakini pia yusaidu ala tahdhiri shifai, lakini pia nyungu kuna ina asilimia nyingi sana ya kutengeneza ponyo ya maradhi katika mwili wa mwanadamu. Yani kujipiga nyungu Tu na kujifusha kunatengeneza 80% mpaka 90% ya kuweza kuponyesha maradhi yako kadha wa kadha yaliyosheheni katika mwili wako, katika afya yako na kadhalika. Katika hali ya namna hiyo, na kuhusia na mimi, jitahidi sana kutumia matumizi ya kujifusha, kupiga nyungu, hiyo itaenda kuondolea matatizo kadha wa kadhaa. Na hata hivyo, kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, kwa kumfuata mwanachuoni huyu Dr. Khalilu Muhsin katika kitabu chake alichokielezea kinachoitwa Al-Is'afat Al-Awwaliya, yani msaada wa kwanza. Maana ya kitabu hicho Al-Is'afat Al-Awwaliya, yani uokozi, yani msaada wa kwanza kabisa yani. Basi ameeleza mambo haya na akaeleza baadhi ya mimea ambayo ni mujarabu sana, kama mtu ataitumia mimea hiyo kwa kuweza kujifusha na kujipiga nyungu, basi ataenda kupata faida nyingi sana katika afya yake. Na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala sikuona ajizi ya kuweza kushindwa kuleta hiyo mimea mbele yenu, na nimeweza kuikusanya katika package iliyokuwa nzuri biidhnillahi tabaraka wa taala. Hii itaenda kukuondoshea matatizo kadha wa kadha katika mwili wako. Hii inaitwa nyungu fukizo. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, kwa mujibu wa wataalamu wa tafiti za maradhi ya aina mbalimbali na tiba za suna walivyoelezea maradhi hayo, lakini pia na namna walivyoelezea mimea iyotayo katika ardhi ya Allah tabaraka wa taala, basi na mimi nataka hiyo nyungu fukizo. Basi biidhnillahi tabaraka wa taala, na mimi nitakupatia nyungu hii, utaenda kuitumia na wallahi itaenda kukuondoshea matatizo kadha wa kadha kama ifuatavyo nitaenda navyoendelea kuelezea kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Ama faida ya pili ya nyungu fukizo, kama jinsi anavyoeleza mwanachuoni huyu Khalilu Muhsin, anasema atakhalusu min albalgham walihtiqani. Anasema faida ya pili itaweza kukuondoshea tatizo la balgham, lakini pia itaweza kuondoshea yani shida ya ihtiqani, yani ya upumuaji wa mapafu yako, yani shida katika mapafu yako, kama jinsi anavyosema. Kwa nini inakuwa hivyo? Anasema yakhluqu hamamu al-bukharu bi'a munasiba, yahluqu hamamu bukhari bi'a munasiba jiddan litasyili albalgham almutasallib wa bitali tahsini tanafus wa ilaj ay ihtiqan hasil fi sadri au ri'atain. Anasema mwanachuoni, kutumia nyungu, kutumia kujifukiza kuna faida kubwa sana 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 katika maisha ya mwanadamu, kwa sababu itaendelea kukuondoshea balgham yako katika mwili wako. Na hata hivyo, bila ya kusahau, nyungu ina uwezo mkubwa sana sana sana, tahsini tanafus, inaenda kufanya kazi ya yani ile system ya upumuaji wako, wa ilaji ay ihtiqani hasil fi sadr au riatain, lakini pia itaenda kuondoshea ile dhiki ya dhiki ya kifua chako, lakini pia itaendelea kukuondoshea ile dhiki ya system ya mapafu yako katika hali ya upumuaji wako. Sasa katika mtihani ambao mojawapo aliotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika zama zetu hizi, kuna maradhi yanayoitwa COVID-19. Maradhi haya ni moja ya sababu ya kupelekea mwanadamu kushindwa kupumua. Lakini pia maradhi haya ya COVID-19 yanaenda kutengeneza mgando katika mishipa ya damu na damu kuwa nzito, kuto kuweza kutembea katika hali za namna hiyo, hivyo kumpelekea mtu kuingia katika matata ya kuelekea katika barzakhi, ambapo ni hatari sana kama tusipochukua jukumu la maksudi. Na mashallah, barakallah, Mwenyezi Mungu amjalie kheri kiongozi wetu, rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli. Mwenyezi Mungu amjalie kheri, ampe afya njema, amdumishe, amuondoshee hasadi, amuondoshee vijicho vya wenye kuwa na vijicho vyao, amuondoshee hasadi za wenye hasadi zao, amkinge na kila balaa na shari zinazopita usiku na mchana.
Mzee wetu huyu ametuhamasisha sana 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 watu tutumie nyungu na tuweze kujifusha katika hali ya namna hiyo. Nyungu ina uwezo mkubwa sana, na maneno yake mzee wetu huyu na mimi pia yanaendana na maneno ya wana wazuoni wa sunna, namna gani walivyoweza kuelezea kwamba nyungu ina uwezo mkubwa wa kuweza kuondosha maradhi katika mwili wa mwanadamu. Sasa katika faida ya pili ya nyungu hapa ni kuondoa ule uzito wa ndani ya kifua chako, yani kama kubanwa na kifua. Lakini pia nyungu ina uwezo mkubwa sana wa kuendesha system ya mapafu yako ili uweze kufanya ile hali nzuri ya upumuaji wako na mwenendo mzima wa upumuaji wako katika maisha yako. Kwa hiyo na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala nikasema hapana, nisikae nyuma, lazima niwaletee faida zilizoelezwa na wana wazuoni karne na karne zilizokwisha pita, namna gani tunaweza kutumia nyungu kwa kuweza kuondosha matatizo katika miili yetu na kuweza kurudisha afya zetu kwa uweza wake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tumia nyungu fukizo hii, nimekuandalia vizuri, iko katika package nzuri kabisa na imeandaliwa kwa uhodari uliokuwa ni mzuri, ambapo utaenda kuitumia na kurudisha afya yako. Lakini pia katika faida hii ya pili ya mwanachuoni anaendelea kusema wayustamalu hamamu lbukharun ada liilaji nazalat lbardi wa zukami, kwamba pia nyungu hamamatul bukhari, kile chumba cha kujifushia, kile chumba cha kujifusha, basi mtu anapoingia ndani na akaweza kujifusha na akajipiga nyungu katika hali ya namna hiyo, kwa Kiswahili chetu tunasema kujipiga nyungu, basi hali hiyo itaweza kumuondoshea matatizo ya baridi, yani maradhi yanayotokana na baridi, maradhi yanayosababishwa na baridi, lakini pia na maradhi yanayosababishwa na zukamu, yani yale mafua wa zukamu diki na mafua ya ndege katika hali ya namna hiyo. Lakini pia fajulusu fi ghurafi al-bukhari yasra'u shifai bishakli malhudh, asema pia kukaa katika kile chumba tu cha kujifusha pia ina uwezo mkubwa wa kuweza kuleta ponyo katika mwili wa mwanadamu kutokana na maradhi ya aina mbalimbali aliyonayo. Kwa hiyo usiende kutumia nyungu kwa sababu tu ya korona, wala usiende kutumia tu nyungu kwa sababu pengine wengi imezoeleka zamani na zama na zama nyingi kwamba nyungu ni kwa ajili ya mashetani tu, bali nyungu inatibia maradhi mengi sana katika afya yako. Kwa hiyo wewe ambaye bado hujapatwa na korona, wewe ambaye uliopo labda unajihisi hali ambayo ni ya hali ya namna hiyo, sijui ya korona na kadhalika, nyungu mheshimiwa ametuhusia tutumie nyungu, na maneno yake yameendana sambamba na wataalamu na wanazuoni wa tiba za sunna wameeleza kwamba nyungu ina faida kubwa sana katika afya yako, lakini pia ni vyema upate mimea iliyokuwa ni mizuri kwa kuweza kukuondoshea hali mbaya katika mwili wako. Sasa mwanachuoni anasema walakin yajibu hadhrun wa tajannubun ghuraf al-bukhari tamaman fi hali kana al-marid yuani min al-huma. Anasema inatakiwa ichukuliwe tahadhari mtu anapoingia katika hamam, katika kile chumba cha kujifushia. Inatakiwa ichukuliwe tahadhari, na moja ya tahadhari inayotakiwa kuchukuliwa ni kwamba mtu anayetakiwa kuingia mle asiwe na dalili za kuwa na homa homa, yani homa iliyomzidi. Mtu huyu anatakiwa kwanza apumzishwe mpaka atakapokuwa yuko katika hali nzuri, ndiyo aingie katika chumba cha kujifusha katika hali za namna hiyo. Hii ilikuwa ni faida ya pili katika kipindi changu hiki, ambayo ilikuwa ni sehemu ya kwanza ambayo naelezea nyungu fukizo kwa mujibu wa wataalamu wa tiba za sunna. Mmoja ya mtaalamu huyo anaitwa Daktari Khalilu Muhsin. Rejea katika kitabu chake kinachoitwa Al-Isafat Al-Awwaliya, utaona namna alivyotabahar kwa kuelezea maradhi ya aina mbalimbali yanayoweza kutibika kwa nyungu bila kufanya Shida ya aina yoyote ile. Inshallah takuja katika kipindi cha pili biidhnillahi tabaraka wa taala, takuja kuelezea faida ya tatu, faida ya nne, faida ya tano mpaka ya sita pale atakaponiwezesha subhanahu wa taala kwa uwezo wake na utukufu wake. Inshallah naambie tu Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka nyungu fukizo, basi biidhnillahi tabaraka wa taala nitakupatia nyungu fukizo. Hii ni mujarabu sana kwa kuweza kuondoshea matatizo yako katika afya yako. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.